Na tuliendelea kwa kina muda uliopita. Leo tunaenda kuzungumzia sehemu mojawapo ya Roho Mtakatifu ya msingi sana, kwa sababu unajua kwamba Roho Mtakatifu ni msingi mkubwa sana ndani ya mwili wa Kristo. Leo tunaenda kuzungumzia Roho Mtakatifu katika kuvunja nira na katika vita vya kiroho. Roho Mtakatifu katika kuvunja nira au kuondoa nira, na Roho Mtakatifu katika vita vya kiroho. Unajua kiwango cha kumwelewa Roho Mtakatifu ndicho kiwango kitakachokusaidia kumpa nafasi, kumpa tuseme maisha yako, afanye anavyotaka kufanya kadiri na Mungu apendavyo. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuhusika katika kuondoa nira. Kwa hivyo damu ya Yesu tusamehe, tunatakaswa kabisa, majina yetu yandikwa kitabu cha uzima wa milele. Lakini kuna kitu kinaitwa kuondoa nira. Nira huondolewa katika eneo au kitengo cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27 nasema kwamba and it shall be in that day that the burden of the Assyrian shall depart from your shoulders, and his yoke from your neck. The yoke shall be destroyed because of fatness, which prevents him from going round your neck. Naomba Kiswahili usikie. 10:27 Isaya inasema nini?
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen. Unaona Kiswahili kimejaribu kuleta maana ya karibu sana. Ukisoma Kiingereza iweze ukashindwa kuelewa kwa nini Kiswahili kimesema kwa sababu ya kutiwa mafuta, na Kiingereza hapa kinasema wakati ule, anasema katika siku hiyo, maana yake siku ya kutiwa mafuta, ya kupakwa mafuta, wana wa Israeli waliwahi kupitia mateso kutokana na kuvamiwa na jeshi la Ashuru, inaitwa Assyria. Na hili jeshi la Ashuru liliwatesa sana, na lilikuwa ni jeshi lenye nguvu sana kama unavyoelewa katika zana za kivita na pia mapambano ya kivita. Kwa hivyo waliwahi kupitia wakati hata falme zao baadhi ziliwahi kutekwa na jeshi hili kwa Mungu kuruhusu, kwa sababu walikuwa wanamkosea Mungu wakati fulani. Sasa huyo Mungu anamwambia kwamba siku hiyo ambayo unatiwa mafuta Israel, anasema kwamba ule mzigo utaondoka kwanza katika mabega yako. Kwa maana halisi watu wakiwa chini ya utumwa wa dhambi au giza au vifungo vya kipepo, huwa mara nyingi kuna mizigo juu ya mabega yao. Na kama ungepata kumuona mtu katika ulimwengu wa roho akiwa katika hali hii, utashangaa sana. Atakuwa amebeba vitu mgongoni, juu ya mabega kama mtu aliyelemewa sana. Yaani kabla mtu hajatuliwa mizigo ya namna hii, hii ya ambayo anasema mizigo ya Ashuru, unaweza ukamwangalia katika ulimwengu wa roho ukalia sana na kusikitika, kwa sababu huwa mizigo hii ni mizito na mtu huonekana kama aliyechoka, aliyeshindwa. Kwa hivyo anasema siku hiyo ya kutiwa mafuta. Kwa hivyo siku ya kutiwa mafuta hii siku inazungumziwa ni siku ya mafuta ya Roho Mtakatifu, ni siku ya ujazo wa nguvu za Mungu, ni siku ya kupakwa yale mafuta ya ufalme wa Mungu. Anasema itakapofika siku hiyo, anasema mizigo ile ilikuwa ya Ashuru begani mwako itaondoka. Anasema and his yoke from your neck, na ile nira katika shingo lako. Kwa hivyo watu wakiwa na nira huwa ni kama ng'ombe. Mwajua ng'ombe inapolima, kuna ng'ombe wala wakulima wanakuwa na nira, wamefungiwa ng'ombe wawili au wanne kulingana na wepesi au ugumu wa ardhi. Wanaweza kufunga ng'ombe wanne. Kuna maeneo mengine wanaweka mpaka ng'ombe sita, wengine wanaweka tu wawili, kutokana na ardhi ilivyo. Kama ardhi ni ngumu sana, inashindwa kulimika haraka, wanafunga ng'ombe wengi wenye nguvu kwa sababu ya kujaribu kuvuta ile nira. Nira wakisukuma zile nira inavuta ile nyororo, alafu jembe linalima. Kwa hivyo ndivyo mtu anavyokuwa akiwa ni mtumwa. Mfano, akiwa ni mtumwa wa uchawi, akiwa ni mtumwa wa ushirikina, akiwa ni mtumwa wa zinaa, akiwa ni mtumwa wa roho za kiburi, akiwa ni mtumwa wa uasherati, ukahaba, akiwa ni mtumwa wa ugomvi, vita na machukizo ya kila namna, huwa amebeba nira kama ilivyo. Kwa hivyo kama unavyoona ng'ombe analima, ndivyo mtu anavyokuwa katika ulimwengu wa roho ikiwa atakuwa na nira katika maisha yake. Utamuona kama mtu aliyefungwa shingoni, ni kama amening'inizwa kitu ambacho ni kizito na anakibeba, pengine kwa kupenda au kuto kupenda, kwa sababu yawezekana hajui au anajua. Kwa hivyo anasema nira hiyo itakapofika siku hiyo, na hiyo siku imefichwa kuzungumziwa kwa sababu ni fumbo la Roho Mtakatifu, kwamba itakapofika siku ya kutiwa mafuta, siku ya kutolewa katika hali hiyo, siku ya kuinuliwa kutoka kwenye hali ya uchafu huo, anasema mwandishi kwamba na ile nira itaondolewa mabegani mwako. Kwa hivyo unaanza kuona kwamba mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake haitoshi na haifanyi kutoshelezwa. Inabidi kwenda hatua nyingine ya siku hii, siku ya kuondolewa nira. Na siku ya kuondolewa nira haifanyi na siku ya kusamehewa dhambi, maana nira ni kitu kingine na dhambi ni kitu kingine. Kwa hivyo dhambi inaweza kusamehewa kabisa na mtu akawa hana hatia kwa kuua, kuzini, kufanya chochote, kutambikia, kuabudu mizimu, waganga wa kienyeji na chochote, anaweza ameshasamehewa katika hilo kwa sababu ametubu na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Lakini nira ni jambo lingine. Ile nira iweze kuondoka na asiwe na muunganiko tena na ile hali ya uganga, uchawi, ushirikina, ukahaba na mambo kama yale. Inatakiwa aingie kwenye chumba cha uhamisho, na kiita chumba cha uhamisho. Ndio maana amesema katika Kolosai 1:13 kwamba yeye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza, na kiita chumba cha uhamisho. Hiki chumba cha uhamisho ndio huwa kinaondoa sasa nira, alafu unaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba Roho Mtakatifu ni msingi, ni wa muhimu sana katika kuweza kuondoa, kutoa hii nira ambayo inaweza kuwa imekaa katika maisha ya mtu. Na kumbuka, nira zinaweza kuunganika kutoka vizazi hadi vizazi, kutoka koo hadi koo, kutoka mbaari hadi mbaari, kutoka familia hadi familia, kutoka watu binafsi hadi watu binafsi, sawasawa na vizazi vyao, kutokana na nira iliyokuwa inafanya kazi katika familia hiyo au katika watu wale. Kwa hivyo nira inatakiwa iondolewe. Bila nira kuondolewa, mtu anaweza kwenda pasipo uhuru. Na kwanza nira huwa ni nzito.
Nimeshawahi kuona ng'ombe wengine wanakuwa wakorofi, wakishawekewa nira shingoni huwa ni vigumu sana kumfundisha mpaka aielewe na apate kwenda nayo. Anasumbua, wengine huvunja kabisa, wengine hawawezi kulala chini, wengine wanatoa macho, hawataki wakati mwingine, lakini wanalazimishwa mpaka watakapozoea. Kwa hivyo hata hivyo mtu akiwa katika hali ya nira anaweza kuzoea, lakini kuna wakati anachoka kwa sababu ni kitu ambacho ni kizito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nira ni jambo ambalo si la kufurahia. Mtu anaweza kuwa na nira ya zinaa, anaweza kuwa na nira ya uongo, anaweza kuwa na nira ya ufisadi, anaweza kuwa na nira ya ukahaba, anaweza kuwa na nira ya uasherati, anaweza kuwa na nira ya uganga na uchawi na ushirikina, anaweza kuwa na nira ya uabudu shetani na miungu, anaweza kuwa na nira ya mizimu, anaweza kuwa na nira za kila namna, kila namna. Kwa hivyo anasema kwamba ile siku inapokuja ya mafuta ya Roho Mtakatifu, ndio shughuli yangu hapa, kwamba siku hiyo ya ujazo huwa kuna nira zinaondolewa. Na ndio maana watu wengine wakienda kwenye ibada au mkutano mkubwa ambao kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, ule mkutano wa kweli, ujazo wa kweli wa Roho Mtakatifu na ibada za uvuvio na ujazo wa Roho Mtakatifu, kama hauko vizuri unaweza ukakimbia, unaweza ukafikiria pengine mazingaumbwe, unaweza ukatoroka ukasema mbona sijaelewa, unaweza ukaona mambo ambayo hujayaona, kwa sababu kuna watu wana nira. Na mradi mtu aliwahi kukaa chini ya dhambi, aliwahi kuwa chini ya ufalme wa giza, mradi aliwahi kuishi katika mazingira ambayo Mungu hayupo, aliwahi kukaa bila kujali habari za Mungu, uelewe habari ya nira hauwezi kuikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja katika ufalme huu, kuna wakati inaitwa siku ya kupakwa nini? Mafuta, siku ya kujazwa, siku ya kutiwa mafuta, siku ya kumiminiwa mamlaka ya Mungu, siku ya kutolewa nira. Hii siku ni muhimu sana katika maisha ya watu duniani. Ni siku ya muhimu sana katika wokovu. Usiwahi kuamini kwamba unaweza kujiendea tu. Hii siku ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu yote aliyeokoka. Anasema the yoke shall be destroyed. Anasema hiyo nira itaondolewa, itaharibiwa. Yangu inasema because of fatness, kwa sababu ya unene. Dume akiwa mnene alafu kamwekea nira katika shingo, kinachofanyika ni kwamba anaweza akatembea alafu ile nira ikasuguana au shingo likawa linapinda. Katika kule kupinda, kama haina nguvu nira inapasuka, anaacha nira, anaondoka, na kuanza kumtafuta kumrudisha kulima. Ni kwa sababu gani? Ile nira ikiwa yule mnyama ni mnene, basi ile nira inaweza ikaondoka ikapasuka, kwa sababu yule mnyama hajaweza kutoshelezwa na ile nira katika shingo lake. Kwa hivyo yangu inaeleza hiyo. Tafsiri ya Kiswahili inasema kwamba kwa kutiwa mafuta. Kwa hivyo mafuta yakisha kuwa mengi, ndio maana yake kuna nira ambazo haziwezi kustahimili, na ndio maana kuna kiwango cha uwepo wa Mungu mtu anaweza kuwa nao, lakini bado akabaki na vifungo vya aina fulani. Mimi nilikuwa sielewi. Kuna uwepo wa kiwango fulani inaweza kuwa nao, lakini mapepo wakamchezea mtu, bado wakaendelea kumzonga na kumsumbua. Ni kwa sababu kuna kitu anapungua. Lakini mafuta yale yakishajaa, yakaendelea kufurika, akaendelea kujaa na kujaa, kuna wakati yale mafuta yanalazimisha nira iondoke kwa sababu yamejaa pomoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile una kitu kwenye kikombe, kama mfano karanga, alafu ukaanza kuweka ndani mafuta. Kadri utaendelea kuweka mafuta, itaendelea kuja juu mpaka itakapojaa itadondoka nje, kwa sababu haiwezi kuhimili kukaa ndani, kwa kuna kitu kinaingia ndani. Kwa hivyo mafuta pia ya Roho Mtakatifu tunapojazwa yanapoendelea kuwa mengi, na ndio maana safari ya wokovu ni ndefu, lakini pia ukombozi wa mtu ni safari. Deliverance is a journey. Hallelujah. Watu wengi wamejua ukombozi ni papo kwa hapo, lakini nikwambie ukweli, ndio maana tunamtafuta Mungu, ndio maana tunaomba, ndio maana tunafunga, ndio maana kuna wakati Mungu anakupa maagizo ya kumtafuta tu. Kwa nini? Mafuta yanapozidi kujaa, yanapozidi kukumiliki, yanapozidi kufurika na hata kwenda kumwagika na kuendelea kumwagika, kinachofuata moja kwa moja ni ile nira kuachia, inakatika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa kwamba katika kujaza Roho Mtakatifu, katika kufurika nguvu za Roho Mtakatifu, katika kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nira huwa zinaondoka, maana haziwezi kuhimili tena kukaa shingoni mwa mtu aliyemjua Mungu. Haziwezi kuhimili. Tafuta ushirika wako na Roho Mtakatifu. Omba sana kujaa nguvu za Mungu. Narudia, ukombozi wetu ni hatua na ni mwendo na ni safari. Na ndio maana kuna watu hushangaa, mbona nimekaa kwenye wokovu miaka 6 lakini hiki kitu hakikutoka. Anashangaa mwaka wa 7 kinaondoka. Ni kwa sababu kuna namba alivyokuwa mwanzoni, kuna nira singeweza kuondoka, sababu hakuwa na mafuta, wala hakutafuta nguvu za Roho Mtakatifu, wala hakutafuta uungu katika Mungu, hakutafuta kuishi na nguvu za Mungu. Sasa atakapozama sana, mafuta yakifurika, yakijaa, basi kwa sababu ya hilo inabidi nira ipasuke, inabidi ikatike, iondoke, kwa sababu mafuta yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi zamani nilijua wanasema ukishampokea Yesu mambo yameishia hapa, hakuna lingine. Lakini ghafla nikajikuta kwenye safari, ninaomba, naomba, naomba. Kadri ninavyokwenda kuna vitu vinafunguka na kuondoka. Kadri ninavyoenda kuna mambo yanatoweka. Kadri ninavyoenda kuna vitu vinatoka. Kadri ninavyoenda Bwana ananiambia hapa nimekutakasa, hapa nimefanya hiki. Niko nauliza hii ina maana gani? Lakini baada ya kuendelea kusoma maandiko nikagundua kwamba ndivyo ilivyo. Wokovu ni hatua, ni safari, ni mwendo. Atakayekoma kumtafuta Mungu akafikia kiwango sahihi cha mafuta, anaweza kujikinai na akabaki katika utumwa, akaendelea kusema lakini mbona huyu Yesu hakufanya 1 2 3? Lakini Yesu alitakasa dhambi zake zote na kukuosha kwa damu yake. Lakini yeye huyo huyo ndiye alitoa taratibu kwamba ukishaokoka mpokee na Roho Mtakatifu. Sawa? Yeye huyo ndiye ametoa taratibu hiyo. Kwa hivyo anajua kazi yake inafikia wapi. Anajua ukomo wake kama nafsi ya mwana. Na anajua nafsi ya Roho Mtakatifu ina kazi yake. Na anajua nafsi ya Baba ina kazi yake. Ndio maana aliwaambia wanafunzi, hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba ila kwa njia yangu. Yeye sio Baba. Maana yake wakati huo anawatafasiria kwamba nafsi ya Baba ina kazi yake, nafsi ya Mwana ina kazi yake, na nafsi ya Roho Mtakatifu ina kazi yake. Japo akasema ukiniona mimi umemwona nani? Baba. Hakuwa na maana kwamba hazina kazi tena. Ndio maana katika habari hii akasema, yanipasa mimi kuondoka. Kwa nini naondoka mimi? Ili aje kwenu. Huyo Roho Mtakatifu aje kwenu. Roho wa kweli, the Spirit of Truth. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi wanaokosa kumtafuta Mungu, kosa kutafuta uso wa Mungu, waingie ndani ya uwepo wa Mungu kamili, wajazwe nguvu zake, mafuta yatiririke juu yao, yamwagike na hata kuzidi. Wakati mwingine wanaweza wakapokea hali isiyokuwa na matokeo mazuri, wakadhani pengine Mungu hatendi kazi. Narudia na kusoma andiko hili, itakuwa siku hiyo mzigo wa Ashuru utaondoka shingoni mwako juu ya mabega yako, na nira yako itaondoka, nira yake itaondoka shingoni mwako. Anasema na kwa sababu ya unene, anasema wa yale mafuta, anasema nira itaweza kuvunjika na kuharibiwa kabisa, kwa sababu haiwezi kuzunguka shingo likiwa limenenepa. Maana yake mafuta yakiwa mengi na misuli imetuna, nira haiwezi kukaa. Ndio maana hata dume wanaolima, angalia wanaolima dume na wale dume wanaochinjwa kwa ajili ya nyama, wale waliotengenezwa kwa ajili ya nyama, shingo lao huwezi kufunga nira, ni pana mno. Na kuna wale ambao wanalima ukiona mpaka wamezoezwa mpaka shingo linakaa mfumo wa kulima, kwa sababu mashingo yao yanakuwa yana hali hiyo. Lakini wale dume wanaolima Wanaoandaliwa kwa sababu ya kuchinjwa kwa ajili ya nyama huwa wanaandaliwa kwa muda mrefu kwa kulishwa chumvi za aina fulani, wanapewa mfano mafuta ya aina fulani, wanalamba unga wa aina fulani, kuna lishe za aina fulani. Baadaye wanakuwa wana namna fulani ambayo hata ukimwekea nira kwanza hawezi kukulima, hawezi kuivuta, kwanza haiwezi kuingia shingoni. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wingi wa mafuta ya Roho Mtakatifu, kama unaandika, na wingi wa nguvu za Mungu huondoa nira zote katika maisha ya mtu. Wingi wa mafuta ya Roho Mtakatifu, wingi wa ujazo wa nguvu za Mungu, wingi wa utukufu wa Mungu huondoa nira na vifungo katika maisha ya watu. Watu naweza kuzunguka sana kuombewa hapa na pale, wasipate msaada tu kwa sababu kuna aina ya kufunguliwa haitahitaji uzunguke hapa na pale, ila itabidi baada ya kumpokea Yesu ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuna watu nimejaribu kuwasaidia kwa namna hii sana, wengine wakapata msaada kwa sababu walidhani shida yao ni ya kuombewa, walidhani shida yao ni ya maombi rasmi, lakini kumbe hata sio maombi rasmi. Ilihitaji tu watafute mahusiano yao na Mungu, wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuna kiwango kikifurika, kuna aina ya nira ya ukahaba haiwezi kusaidia. Kiwango kikifika mahali fulani, kuna aina ya hasira haiwezi kukaa tena. Yaani na unasikia kabisa kuna roho imetoka, unasikia kabisa kuna hali imehama. Ndio maana yake. Unafika tu mahali unasikia kuna hali ya kuzina imetoka, kuna hali ya kuchoka imeisha, unasikia kuna hali ya kata tamaa imeondoka. Na ndio maana hata mtu akiwa amechoka kiroho akiingia kwenye uwepo wa Mungu dakika 5 6 unashangaa ametoka ni mzima. Ni kwa sababu mafuta huwa yanaondoa nira. Ni namna gani alivyo Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu. Ni namna gani Roho Mtakatifu alivyo wa msingi, alivyo wa kufurahiwa, wa kuaminiwa na kutafuta sana. Kumbuka mambo haya. Tafuta sana ushirika wako na Roho Mtakatifu. Usimpoteze, usimhuzunishe, usimwache akatoweka. Usitende mambo yanayomfukuza, usitende mambo yanayomkejeli. Jitahidi kuishi maisha safi. Epuka mambo yanayosababisha hasira na ghadhabu na uchungu na maumivu. Tafuta sana ushirika wako na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Sababu katika yeye mafuta tutaondolewa nira za giza. Katika ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, watu hutoka katika nira za ukoo, nira za familia, nira za makabila yao, sababu kila kabila lina mambo yake. Nira za mizimu, nira za majini, nira za ushirikina, nira za ushetani, ibada za miungu, ibada za kipepo. Nira huwa zinaondoka. Unasikia mtu anakuambia mimi nimekuwa mwepesi sasa, nilisikia moto wa Mungu. Baada ya hapo huwezi kuamini ile hali imeniachia. Hali gani? Kuna hali ilikuwa inanisumbua sana mpaka nahisi hata kuacha wokovu. Huwezi kuamini baada ya ile ibada ya utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu zilishuka kwenye mkesha au ibada ya asubuhi. Kuna kitu kikinitoka na kama vile kimekatika kamba fulani, zinaitwa nira. Kama haijakutokea hii, tamani sana.
Kama hujawahi kuingia kwenye uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zikashuka ndani yako zikajaa zikafurika, ukasikia vitu kama hivi vimepatikana, tafuta sana uso wa Mungu, endelea, usiwahi kuchoka, usiwahi kusema nimejua nafahamu. Hapana, hii nikwambia ni safari, ni safari. Siku moja mtumishi mmoja Harrison alikuwa anafundisha akasema kwamba ushangae hata watu unaona wanahudumu katika madhabahu, wengine wao viwango fulani vya Roho wa Mungu vikipandishwa hapa ndani, unaweza ufikiri kwamba hawajaokoka, ukaona mambo ya ajabu. Nikawa nashangaa anafundisha nini, akaeleza kweli akasema usiwahi kufikiria hivi, kwa sababu kuna wakati watu wakiwa mbali na Mungu wanaweza kuonekana wako salama sana, lakini wakiingia kwenye uwepo wa mafuta kamili na moto wake, ndio wanaweza kujua nani anastahili katika huu moto. Unashangaa watu wanafanya wanadhihirisha kana kwamba walikuwa mateka. Unashangaa wanadhihirisha kana kwamba wameondolewa katika vitu fulani. Kwa nini? Ukombozi wetu ni hatua na ni safari. Narudia kusema kwa sababu hata Yesu msalabani, nakumbuka safari yake. Hakufika na kufa mara moja. Kulikuwa na hatua za ukombozi wetu. Matukio ya msalaba yote kuanzia anakamatwa mpaka anakata roho yana safari ndefu. Na ndio maana hata kama amemtakasa mtu dhambi na kumsamehe na jina limeandikwa, kuna kitu kinaitwa hatua za kumweka huru. Na hatua kwa hatua mpaka mtu anafika mahali nafsi yake ukiichuja katika ulimwengu wa roho haina uchafu. Roho yake ukipeleka kwenye madhabahu ya Mungu haina unajisi kiwango cha kwamba Mungu anasema karibu. Sema hakuna unajisi tena. Chukua mwili wako peleka kwenye madhabahu ya mbingu mpaka mwili unaitikiwa kwamba karibu. Wakati wajua mwili ni mwenye matatizo na mwili ni wakufa, lakini kuna wakati mwili unaweza kutakaswa mpaka kukubalika kwa Mungu, kama anavyosema katika Waebrania, sio Waebrania, katika Warumi 12 ile mstari wa kwanza hadi wa pili. Itoeni miili yenu ili dhabihu. Kwa hivyo inaweza kufika mahali mpaka hata na mwili pamoja na kwamba ni wakufa, mtu akawekwa huru. Bwana Yesu. Haleluya. Nimeona watu wakifunguliwa kwa kusogea tu watumishi wa Mungu, alafu wanafunguliwa. Maana yake miili yao imebadilishwa. Akisogea tu anafunguliwa. Kwa sababu miili yao inakuwa imebadilishwa katika hali ya utukufu. Tamani sana nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani sana na maisha yako. Hebu maombi yako yawe, ewe Roho Mtakatifu nakuhitaji. Niishi nawe. Nitembee na wewe. Nikufahamu zaidi. Nikuelewe. Jesus. Nikae na wewe. Tamani sana. Isaya 59. Isaya 59 mstari wa 19. Isaya 59 mstari wa 19. Hebu soma Kiswahili. Isaya 59 mstari wa 19.
Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Soma vizuri, rudia.
Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mto, kama mkondo wa mto ufurikao Uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Haya, hebu sikiliza hii. Biblia ya Kiswahili kuna kitu wamekiondoa. Yangu inasema hivi: so as the result of the Messiah's intervention, kwa sababu ya kuingilia kati kwa Masihi. Kumbe kuna wakati Masihi huingilia kati maisha yetu, huingilia kati huduma, huingilia kati safari yetu ya imani, huingilia kati maisha yetu, huingilia kati mwendo wa kanisa lake, huingilia kati mwendo wa taifa lake, mwendo wa watumishi wake, huingilia kati. Yes. Huingilia kati mambo yetu pale tunapomshirikisha au wakati ambapo tuna agano naye, au niseme ana agano nasi. Mambo yakienda isivyo, huwa kinaitwa divine intervention, huingilia kati Masihi. Kwa nini kanisa langu liende hivi? Kwa nini watu wangu wapotee? Ninaona huingilia kati maisha yetu, mradi kwamba sisi ni wa kwake. Unisikilize vizuri, mradi kwamba sisi ni wa ufalme wake, sisi ni watu wa huyo Mungu wa Israeli. Kuna wakati yeye huingiza hali ya kuingilia kati. Anasema they shall reverently fear the name of the Lord. Kwa sababu ya kuingilia kati kwake, anasema watammcha Bwana, watamhofu Bwana kutoka machweo hadi magharibi. Unasikia? Maana jua linapochomoza na kutua, wataweza kumheshimu Bwana na kumtukuza anapokuwa ameingilia kati. Kumbe Bwana akiingilia kati, watu humheshimu, watu humtukuza. Ndivyo ilivyo. Anapoingilia kati maisha ya ndoa, maisha ya ujana, maisha ya huduma, maisha ya kiuchumi, kila kitu kinachofuata, watu huwa wanaingiwa na hali kuingiwa na hali ya kumhofu na kumtukuza. Anasema yangu, usikilize ilichoandika hapa, tofauti na Kiswahili kilichoandika. Anasema when the enemy shall come in like a flood,